Je prépare d'abord le match. Après le match, on peut discuter. On peut parler.
Anasema alikuwa na feelings kubwa, of course, unajua alikuja anajua kama ni timu kubwa, so yeye anasisitiza, anasema kwamba hataongea mengi sana, lakini baada ya mechi anaweza kuongea zaidi.
Tayari kuna washambuliaji wengine wana mabao mengi kweli kweli ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Haimtishi?
Il dit il y a beaucoup des attaquants qui ont déjà beaucoup de buts. Donc pour toi, ça te gêne pas ou bien ça te donne pas, je sais pas, comme te sentir mal parce qu'il y a beaucoup, ils ont déjà marqué beaucoup de buts?
Regarde pas, ça regarde plus jamais. Je regarde pas avec peut-être les autres, les marquer beaucoup de buts. Moi, je vais en retard. Ça regarde pas.
Sema yeye angalie hilo kwanza, unajua amekuja na amechelewa, lakini yeye angalie watu wengine, yeye anafocus na yeye mwenyewe.
Mchezo umekwisha kumalizika katika dimba Benjamin Mkapa ambapo Simba imeipiga au imeichapa Singida Big Star mabao 3-1, goli la kwanza likifungwa pichani ukiona hapo Jean Baleke ambaye akitupia goli la kwanza, na goli la pili likifungwa na Saido Ntibazonkiza katika kipindi cha kwanza, na baadaye Singida kupata goli, hivyo kwenda half time mabao 2-1. Lakini kipindi cha pili Pape Ousmane Sakho akifunga goli bora kabisa na kufanya mchezo huu kumalizika kwa magoli 3-1, hivyo Simba magoli 3 na Singida goli 1 katika dimba Benjamin Mkapa. Hii ni Real Media, tukutane katika taarifa zingine. Bye bye.